Karibu tena mtazamaji, na sasa ni wakati wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa na magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mtanzania Fikra ya Kinifu, Uhuru Ukweli Daima, Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Tazama Tanzania pamoja na gazeti la kimichezo la Mwanaspoti. Nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni lugha Kiswahili SADC yawaibua Wachina. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Barabara Dodoma kujengwa kimataifa, na kuna nukuu hapa ambayo inasema serikali imekuwa ikitoa kipaumbele kwenye miradi ya maendeleo nchini, hususan kwenye ujenzi wa barabara, kwa kuwa barabara zikiimarika Watanzania watafanya biashara ndani na nje ya nchi. Na habari hii inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Vifo, ajali ya moto, lori la mafuta vyafikia 97 na Kenya Tanzania wakutana kuimarisha mipaka. Na habari nyingine katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni klabu Afrika Mashariki kazi kazi, Zahera aponda viwanja Moshi na Arusha, Rwanda ya haha kusaka kocha wa Amavubi. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Coutinho atua Bayern kwa mkopo na Kakolanya hajaja kushindana na mimi, anasema Manula. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni video ya kina Mbowe yaonyeshwa kortini, hakuna mshtakiwa aliyeonekana miongoni mwa waandamanaji walioongea jukwaani kabla ya maandamano yasikika. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mawaziri mabalozi wajipanga kutekeleza maazimio ya SADC. Mwakyembe avipongeza vyombo vya habari kwa kazi nzuri. Vigogo TPDC wafutiwa kesi. Kanye West afanye ibada barabarani. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mtanzania. Lakini katika ukurasa wake wa mwisho gazeti hili limeandika kikosi cha Yanga cha tua Botswana cha tamba. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mtanzania. Lakini Simba ni dozi tu. Wema asaidia watoto yatima. KMC yatuma salamu CAF. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mtanzania. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mtanzania. Huu ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni JPM aacha gumzo mataifa ya SADC. Waziri Profesa Palamagamba Kabudi asema haijawahi kutokea. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini pia kuna msisitizo katika hotuba yake Rais Dr. John Magufuli ambapo alizungumzia uchumi wa viwanda. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kibano kipya cha iva mifuko plastiki ni ile meupe. Zimebaki siku 5 wahusika kukiona cha moto. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Dr. Shein amwapisha naibu katibu viwanda barabara njia 4 Dodoma rasmi Oktoba. Makatibu ANC, ZANU PF waisifu CCM kwa amani na utulivu Tanzania. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima, habari kuu katika ukurasa wake wa mwisho ni hesabu za Zahera ushindi Yanga Sports Club, Tanzania yaanza vibaya CECAFA, dili la Dybala kutua PSG lipo hivi, na rekodi taifa zaibeba Simba CAF. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni utata mwanafunzi aliyejiua kwa risasi Arusha, ajiua alfajiri kwa bunduki ya baba yake akiwa chumbani kwake, polisi wachunguza uhalali wa bunduki iliyotumika. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Sheria, ambapo video ya ushahidi ya kesi ya kina Mbowe yaonyeshwa mwanzo mwisho mahakamani. Mke wa mkuu wa wilaya atetea ndoa ya mke mwenza.
Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ahueni mizozo ya kodi yaja kisheria, habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Lakini mwanafunzi aliyeishia kidato cha tatu sasa msimamizi mkuu shule ya msingi, habari ni katika ukurasa wa ndani. Balozi Japan ataka ugumu vibali vya kazi kwa wawekezaji uondolewe. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi, habari kuu ni mazito yaibuka Tanzania kung'olewa michezo Afrika, mambo mawili kuivusha Yanga kwa Rollers. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, unyama mauaji ya kusikitisha, wauaji wadaiwa ndugu wa familia moja, wauaji wadaiwa ndugu wa familia moja wamuua shangazi mtoto wake kisa. Habari kamili ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe. Hoteli teksi kicheko SADC, habari ni katika ukurasa wa ndani. Mgomo daladala waathiri kazi kwa saa 6 Dodoma, habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Lakini mahakama yasikiliza tepu video ya kesi ya kina Mbowe, habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho, habari kuu katika gazeti hili la Nipashe ni Zahera aichomolea Yanga betri ikipaa, asema isiwe tabu, dege la ATCL laiwahisha kuivaa Township Rollers ikiwa na nyota 20, Molinga aachwa. Habari kamili ni katika ukurasa wa mwisho. Solskjaer asema Pogba wa hapa hapa Man United. Lampard asema uchovu sababu kupata sare. Guardiola azirudisha United na Arsenal mbio EPL, na Balotelli asajiliwa rasmi na Brescia. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Tazama Tanzania, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Bernard Membe aguswa, kauli aliyoitoa ya washtua wengi, wamo vigogo wa juu, vijana wajitokeza hadharani na kumfananisha na mtobo wa jahazi. Dr. Bashiru aungwa mkono kwa kuwaita wapumbavu wanaodai kuna mpasuko CCM. Habari ni katika ukurasa wa ndani. SADC itafikia mabadiliko chini ya wenyekiti wa Rais Magufuli. Waandishi wetu kugeuka vibaraka wa mabeberu kwa manufaa ya nani? Hilo ni swali. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Zitto alitaka kuhujumu mkutano wa SADC. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia wa gazeti la Tazama Tanzania. Ukurasa wa mwisho umeandika Samatta au washa moto Ubelgiji. Wabelgiji wagomewa Simba Sports Club. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Tazama Tanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Yanga yaivamia Rollers kimafia. Vigogo wa mwaga pesa Rollers hofu, Sibomana Balinya wasukwa upya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Balinya na Sibomana, Zahera amefanya utundu wake kwenye utahawa kwa ajili ya kuzalisha mabao ya mapema. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Kahata asema Songo kapigwa Azam. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Salum Aiye afichua msoto Mbeya City akishindia ugali na nyanya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Wakitoboa kwa Yanga, Simba basi watambike. Kuna mastaa wapya kibao ambao wamevamia Yanga, Simba na Azam, ila majanga yake. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kisa vishoka, bosi Yanga kachimba mkwara na he Boko katibua mipango Simba Sports Club, na mziki wa Arsenal kuuzima ujipange. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti umeandika kuisha, Coutinho anyoosha mikono Barca rasmi Bayern. Habari ni katika ukurasa mzima wa gazeti hili la Mwanaspoti, ukurasa wake wa mwisho. Lakini pia United yataka kumfunga Bailey na kumpiga bei. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwanaspoti.
Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, nilikuwa na magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, Uhuru ukweli daima, Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Tazama Tanzania pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa atakuwepo Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante na endelea kuwa nasi.